Ni viwanda vya Magufuli alivyotengenezaga.
Vipi?
Hivi hapa.
Kiwanda cha nini hichi?
Viwanda vya viatu.
Viazi. Ah, kiwanda cha viatu.
Eh.
Mtazamaji, kama mnavyoweza kuona, hicho ni kiwanda cha Dr. John Pombe Magufuli kilichojengwa kipindi chake, kiwanda cha viatu Kilimanjaro. Kwa hivyo tupo pembezoni kidogo ya magereza, mpaka na magereza. Kama mnavyoweza kuona pale pameandikwa Kilimanjaro International Leather Industry. Nzuri kabisa, kiwanda kikubwa hicho mtazamaji. Na hii ni barabara sasa inayoelekea Arusha. Barabara inayoelekea Arusha kuja Moshi mjini. Tumevuka mto Karanga. Mto Karanga pia una
Kocha ufundi.
hapa ni chuo cha ufundi Moshi. Bila shaka tunaelekea eneo la Umbwe kuelekea Kibosho. Unakuwa kama unarudi Arusha hivi mtazamaji. Daladala hapo naona shughuli zinaendelea, fenicha na mambo mengine kama hayo. Safi kabisa bwana, hiyo ndio raha na una enjoy kutazama Mwandandila TV wakati wote. Moshi pia shughuli za kilimo cha mahindi zinafanyika. Maembe ni mengi sana huku mtazamaji. Kilimo cha mahindi hayo. Uzuri kabisa, lakini nyuma yake kidogo hapo umeona kuna radio Kicheko hapo.
Road.
Kibosho Road, barabara Kibosho Road unaiona hapo, Shabib Line Moshi Dodoma. CCM hao wako na bendera zao hapo, wamebandika kwa uzuri kabisa. Hapa pana shughuli kidogo zinaonekana hapa, si haba. Hapa panaitwaje?
Road.
Kibosho Road yenyewe ndio hii hapa mtazamaji,
Umbwe. Umbwe.
Kibosho Umbwe. Kuna mchanga hapo unauzwa bila shaka huo. Moshi Untouched Church. Haya mtazamaji, mambo haya mazuri haya kutoka Moshi. Si haba sana. Haya, sasa hii ndio mwambao wa kwenda Kibosho wenyewe,
Umbwe.
Kibosho Umbwe. Tunaiacha barabara inayokwenda Arusha ambayo ndio mwambao wa barabara kwenda Mbeya, na tunapandisha na barabara hii Kibosho Umbwe. Hii ni mitaa katika harakati za kukata mitaa ya hapa Moshi Kilimanjaro. Umbali ni kiasi gani kutoka hapa hadi mlima Kilimanjaro kwa kawaida?
Mbali. Mbali. Siwezi kudanganya.
Unaweza kuona garden hiyo kwa uzuri kabisa, mambo ya Kilimanjaro. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba Kilimanjaro ni moja ya mikoa iliyosifika sana nchini Tanzania kwa usafi. Kama unavyoweza kuona, Kilimanjaro ni safi kabisa na huwezi kufananisha na maeneo mengine Tanzania. Na utafiti unaeleza ya kwamba nchini Tanzania Kilimanjaro inaongoza kwa usafi, lakini Afrika Mashariki Nakuru kule Kenya inaongoza kwa usafi. Nakuru ya Kenya inaongoza kwa usafi. Kwa hivyo ni muhimu kuendelea kuwa wasafi.